Leo nataka nikujuze kuhusu historia ya ligi kuu ya Uingereza. Jina langu naitwa Jepson Paul, karibu na tuendelee. Ligi kuu ya soka England ndiyo yenye kutazamwa na watu wengi zaidi kuliko yote ile duniani. Ndiyo tajiri zaidi kuliko zote, ikiwa imeweza kuvutia wachezaji bora kutoka kila pande za dunia. Lakini ni ngumu kuamini kwamba mpira wa kwanza kupigwa katika ligi kuu ya Premier ilikuwa ni hivi karibuni tu, tarehe 15 mwezi wa 8 1992. Kipindi cha miaka 1980 kilikuwa kigumu kwa soka la England. Uhuni katika viwanja vingi vya soka ulishamiri. Timu za soka za England zilipigwa marufuku katika michuano ya Ulaya kufuatia vifo vya mashabiki 39 katika uwanja wa Heysel nchini Ubelgiji kabla ya pambano la fainali la kombe la Ulaya kati ya Liverpool na Juventus mwaka 1985. Ni wachezaji wachache bora duniani wangeweza hata kufikiria kucheza soka la kulipwa England. Ndipo mwaka 1989 ikatoka ripoti ya Hillsborough and the Taylor. Washabiki wa soka 96 walifariki na wengine 150 walijeruhiwa katika mechi ya nusu fainali ya kombe la chama cha soka England FA kati ya Liverpool na Nottingham Forest. Ripoti ya Lord Taylor ikapendekeza kubadilishwa kabisa mfumo wa uendeshaji wa viwanja vya soka na kusababishwa kuanzishwa kwa utaratibu wa kukaa vitini kwa watazamaji wote wa soka wawapo viwanjani. Gharama kubwa za kutekeleza mapendekezo ya tume ya hali ya kutoweza kuvutia wachezaji bora wa kulipwa ikasababisha vilabu vikubwa kuonesha hali ya kudorora. Mapema mwaka 1988 vilabu 10 vilitishia kujitoa kutoka ligi kuu ili vifaidi mapato makubwa yatokanayo na matangazo ya runinga. Badiliko kubwa la muundo lilikuwa linahitaji, ikiwa ni pamoja na klabu ya England na mchezo mwenyewe wa soka vilihitaji kustawi. Makubaliano ya wanachama waanzilishi yakasainiwa tarehe 17 mwezi wa 7 1991 na kuweka kanuni za misingi ya kuanzisha ligi ya soka. Ligi hiyo ingekuwa na uhuru wa kibiashara toka kwenye ligi ya soka na chama cha soka FA, ikiwa na mamlaka ya taratibu mikataba yake yenyewe na utangazaji na udhamini wa soka. Tarehe 20 mwezi wa Aprili 1992 klabu ya ligi ya daraja la kwanza zikang'atuka toka ligi ya soka kwa pamoja, na miezi mitatu baadaye ligi kuu ya soka Premier League ikaanzishwa kama kampuni ya Limited Company. Ligi hiyo ikaamua kuchukua hatua kubwa kwa kutoa haki za matangazo ya runinga kwa kituo cha Sky TV, wakati huo kutoza wapenzi wa soka gharama za kutazama soka ilikuwa ni dhana mpya, lakini ubora wa soka uliotarajiwa kupatikana na mikakati mizito ya kutafuta soko la kituo cha Sky vikasababisha thamani ya ligi ya Premier kukua. Makubaliano ya mwanzo yalikuwa ni kiasi cha paundi milioni 191 kwa kipindi cha miaka mitano kutangaza mechi za soka kutoka 2007 hadi 2010. Sky na Setanta walilipa kiasi cha paundi bilioni 1. Udhamini pia uliweza kuwa mchango mkubwa. Mwaka 1993 Carling ililipa paundi milioni 12 kwa kipindi cha miaka minne na mashindano yajulikana kama FA Carling Premiership. Wakaongeza mkataba kwa miaka minne minne kwa ongezeko la asilimia 300. Mwaka 2001 Barclays wakawa ndio wadhamini wapya wa kutoa kiasi cha paundi milioni 48 kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitatu. Barclays wakachukua udhamini wa mwaka 2004 na mwaka 2007 wakaongeza bei kufikia paundi milioni 65 kwa msimu mitatu. Kuongezeka kwa mapato kulihakikisha kuwa timu za England zitaweza kushindana katika ngazi ya dunia juu ya swala la ada za uhamisho wa wachezaji na mishahara yao. Hii ni sababu kubwa ambayo ilifanya baadhi ya wachezaji wakubwa duniani kuing'arisha Barclays Premier League. Mwaka 1992 kulikuwa na wachezaji 11 tu wasiokuwa Waingereza wa Irish katika Premier League. Kufikia 2007 idadi ikaongezeka na kufikia 250 katika miaka yote hii. Wachezaji toka nje za Uingereza walichangia kuing'arisha soka la Uingereza.
Makocha au mameneja kutoka nje pia wamekuwa pia na shauku ya kufanya kazi England. Mbinu za ufundishaji wa soka za makocha kama Arsene Wenger, Gerard Houllier na Ruud Gullit zilikuwa na mchango mkubwa. Ligi ya soka England Premier League mwanzoni ilikuwa na klabu 22, lakini kukawepo na nia ya kutaka kupunguza idadi hadi 20 ili kuleta ustawi zaidi na ubora katika ngazi za klabu ya kimataifa. Hii nia ilifanikiwa mwishoni mwa msimu wa mwaka 1994-95 wakati vilabu vinne viliposhushwa daraja na viwili kupandishwa. Timu ya Burnley ikapanda daraja mwaka 2009 na kufikisha idadi ya timu ambazo zimewahi kushiriki Premier League kufika 43. Timu yenye mafanikio kuliko zote katika historia ya Premier League bila ya shaka ni Manchester United ikiongozwa na Sir Alex Ferguson iliweza kunyakua mataji 11 na haijatokea ikamaliza ligi ikiwa katika nafasi chini ya tatu tangu kuanzishwa kwa Premier League mwaka 1992. Hadi hivi leo wadhamini waliochukua mkataba wa Premier League iweze kuonyeshwa hadi hivi sasa ni SuperSport ambao hadi sasa wanaendeleza mkataba wao. Sijafuatilia unaisha lini, ila takujuza zaidi. Jina langu ni Jepson Paul, karibu na usisahau kusubscribe kwa mengine mengi.